Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? E bwana, karibuni What's Poppin'. E bwana, mi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore, au sio bwana? Sisi tunaitwa The Whip TV. Chukua muda wako kama sekunde 5 hivi, piga subscribe. Alafu mwite na mwenzako mwambie aje subscribe. Mwambie kuna pindi jipya huko, sio bwana? E bwana, leo bwana niko na mwanangu fulani hivi. Mi nawaambia kwenye maisha kuna watu waga wanachukua muda wao wanatuchekesha, wanafanya maisha yetu yanakuwa rahisi, au sio bwana? Ladies and gentlemen, Obidan Dela.
Ya shwari sana, karibuni sana. Nashukuru sana.
Ehe. Karibu sana kwanza kwenye show yetu.
Show iko fiti lakini ni soda iko flat, ni kama ulibai juzi.
Ameanza na kutudis jamaa.
Mshikaji wangu hapa anaitwa UEFDAWZ. Sasa ungejiita tu alphabetical order. Sasa unajiita ABCD mpaka Z. Ndio mimi naitwa alphabetical order.
Jamaa, interview itaisha kweli?
Sasa lakini iko fiti sana.
Karibu sana kwenye show bwana.
Yeah, nashukuru sana What's Popping.
What's popping bro? Ndo habari ya mjini.
Yeah, show kubwa sana. This is the biggest show right now in 254. Hii inaochiwa hadi na vipofu wanapenda hii show sana.
Tunashukuru. Si ndio?
Wanasikiza audio iko sawa, iko very clear.
Sasa ndo uzuri, kama audio iko sawa, si lazima waone.
Iko sawa ma. Si lazima waone, watapenda hii show kabisa.
Obidan Dela. Kwanza hili ni jina lako halisi kwamba ilikuwa kwenye kitambulisho?
Obidandela ni jina langu hiyo. Naitumia bado kwa yes, hiyo ndio nitumia hapo 1000 uone.
Kwenye kitambulisho? Wacha.
Italeta jina. Yeah, so ni jina yangu, imekuwa jina yangu for long and I still use it kwa my platform na what I do.
Sawa. Yes.
Sema ni it's my stage name, Obidan Dela.
Yes.
Yeah.
Okay. Obidan Dela, kwa mtu ambao hakufahamu kwa haraka haraka, ni mtu wa aina gani?
Obidan Dela ni binadamu tu wa kawaida na basically I'm an entertainer.
Okay.
I do fashion, music and comedy. And nilianza more into music in terms of DJ. I used to DJ and yeah.
Wacha. Okay.
So kutoka hapo ndo nikaanza kufanya stories za ku comedy ikaingia na mbona ku MC. So basically I'm all rounded, but basically I deal with comedy, music and fashion.
Yeah. Okay.
Yeah, that's what I do. So unaweza na pale on TikTok on Obidan Dela, on Instagram Obidan Dela, YouTube niko na amazing shows, niko na different content you guys. And tunawabamba tu.
Okay. Mimi kwa haraka haraka nikienda kwenye page zako, unafanya kazi lakini pia unashirikiana na comedians ama entertainers wengine.
Sema wanashirikiana na mimi.
Wanashirikiana, okay, comedians na entertainers wengine wanashirikiana na Obidan Dela, manake ni brand kubwa sana. Kuna ugumu ama rahisi vipi kufanya kazi na comedians ama entertainers wengine?
Unajua for me ni I'm a comedian and tuseme I'm a script writer, I write content.
Yes.
So napata the car si ati najigamba, but mimi ni ule msee mwenye niko mimi hujenganga watu. Yeah, in terms of scripts, nimekuwa pale Churchill.
Yes.
I used to give scripts, I used to help comedians cause mimi ule msee mwenye siko selfish, unaona?
Yes.
Yeah, so unakuta that's why it's so easy, unakuta wasanii ushinda kwangu juu sisi tunajengana in terms of ideas, creativity.
Naam.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni rahisi sana manake we ni mtu ambao una welcome kila mtu kufanya kazi naye, ama kuna watu specific ambao unaona huyu siwezi nikafanya kazi naye?
Yeah. Mimi nafanya na kila mtu as long as uko na vision, uko na goal na unajua what you want. Najua Nairobi tumekuja kutafuta unga.
Naam.
Nairobi is for business and tunaambianga watu ni this all these things that it's a fight against poverty, not friendship, unaona?
Yes.
Ukigrow mimi nafanya nibambike manze, boys wangu tuko tunaishi naye hapa kwa single room. Saizi medha ameenda kwa bed sit, unaona hizo improvement at least sasa achei like saizi ashaichwa nje na watu, unaona?
Naam. Pole pole.
So vitu kama hizo ndogo ndogo napata mimi nafanya nifurahie hiyo progress, unaona? So napata idea watu wengine huona like kusaidia kugrow ni kama pia nyota yake inazidi kushuka chini. Sasa unakutanga most of the guys they won't come and help you, and then kwa wale wase they don't believe in you, like wale wasioanza.
Naam.
Kama saizi naweza ambia kwa issue yenyu, tuseme mtu ataangalia aone maybe mko na 50 subscribers, aone nakuja hapa kupoteza time, unaona? But si watu wengi wako na ile patience ya kuja kuwa support, unaona?
Naam. Naam.
In which pia sometimes mtu feeling ame make effort, pia lazima make effort, but ina depend na mtu, unaona?
Ni kusaidiana.
Ni kusaidiana, but si watu wengi wana feeling hivyo juu unasema mi like for me wasilipishangi interviews as long as niko available I'll just do for you, unaona? Mimi siangalia yangu kuna juu kesho huyu jamaa atakuwa wapi, unaona?
Naam.
Though pia sometimes more feeling like nime make effort, nime grow, Like nimepush my numbers, nimepush my brand, and then napata msee hajajipanga, unamwambia hapana, unaona? Mo believing like umse pia watu kama 50 wamwambie bado haja grow, hata grow aje. Unaona? So watu wako tofauti hivyo. Mimi ule mse believing like the best thing you can do kwa life ni wacha success yako ikuwe measured na watu wamesaidia, lakini unaona?
Naam. Which is a good thing. Kwa haraka haraka, mtu akisikia Obidandela kuna kitu kinakuja kwenye akili yake, mdada fulani hivi ambaye alikuja akatrend sana kwa sababu yako, maanake sitasema kwa sababu yake. Wewe umesema wewe ni brand, watu wana trend kwa sababu yako.
Yako ndio kweli, sidanganyi.
Alikuwa mke wako yule. Kwanza tuanzie hapo. Sitaki kumtaja maanake Wakenya washamjua. Tuanzie hapo kwanza. Mlipatanaje na yule mdada?
Mwanadada alini approach tu akasema, "Bidan, mimi nakulike, nakupenda, nimekumind kishenzi."
Wacha, kwa alikukatia?
Sasa ile vibe tu, nakuonanga, yote nilikuwa pale Triple P TV.
Okay.
Yeah, so alikuwa ni fan tu, alikuwa fan. Yeah, so akasema, kana za mtransfer ya maisha. Sasa tukaanza hapo pole pole.
Okay. Kwa hiyo ulikubali, mkaja mpaka mkaoana.
Tukadate date hapo kidogo, kampeleka peleka out kidogo ile, akang'ara pia kidogo, akaanza kuoga kidogo ile, akarudi akaoga, akatoka kwa soko, unaona? So like kidogo kidogo mambo ikaanza kuchange tu hivyo sana.
Okay.
Najua tu mapenzi ni tulikuwa friends kwanza before tuanze story na wedding.
Okay.
Yeah. Yeah, so kutoka hapo tukawa naenda dates kadhaa, nikaweza kumjua, alafu sasa tukafunga pingu za maisha.
Sawa. Harusi yenu bwana, haikukaa kwa muda mrefu. What happened?
Ni ukweli ilikaa wiki 2 la najua.
Wiki mbili?
Ilikuwa wiki 2 harusi,
Ehe.
na vile siku ametarajia pia itakaa wiki 2 harusi. Najua ni mambo ilikuwa mengi sana. Najua pia nimeguna ule dada, kulikuwa na seme tulikuwa na tofauti mingi sana mimi na yeye.
Okay.
Tulikuwa tunatofautiana kimawazo, tabia zake pia. Unashanga kama aje ile siku tushafanya harusi, nikashangaa nikambaia pete ya gold. Sasa nikambaia pete ya gold, nikapata after some weeks pete imepotea.
Gold amepoteza.
Pete ya gold. Sasa akaniambia amepoteza. Mimi nikamshuku. Sasa kuna siku alikuwa anaumwa na tumbo, nikaamua kumpeleka kwa hospitali. Sasa kaenda pale akafanywa postmortem, walipomfanyia postmortem akampata kuna ringworms. Sasa nikajua ni ile gold alikuwa amemeza.
Nimekusoma mwanangu. Kwamba wajanja watakuwa wameisoma hiyo kwamba mdada alimeza ring, au sio, akapata ringworms. Wajanja bwana, mnajua mlikuwa mshaipata hiyo. Kwa hiyo mbali na hiyo, kuna sababu nyingine yote labda ambayo uliona?
Najua pia leo kuna pia zile tabia za kustua sana. Najua unashangaa usiku anaamka analamba ukuta. Najua sasa kulamba ukuta pia anashangaa na mambo gani haya.
Wacha analamba ukuta kwamba ana
Alafu najua pia ukuta nilikuwa nikiishi hiyo nyumba ilikuwa nyumba ya matofali, sasa karibu amalize block mzima.
kwamba sasa hiyo ilikuwa ni njaa tu ama?
Sikuwa naelewa mambo gani hayo. Then pia kuna ile sijui kama ni ushamba ushamba kidogo pia.
Okay.
Ya kuna siku pia amenyebisha, nilikuwa na wageni kwa nyumba. Sasa wageni wamekuja kunitembelea, akakuja pale na thermos na vikombe. Sasa nikadhani maybe anaekea wageni wangu chai, kumbe alikuwa ameweka soda kwa thermos.
Chai,
Sasa nikaangalia vitu kama hizi nazo.
Wacha.
Bila
Lakini si hivi ni vitu vya kumfunza kwamba oya, we nimekuoa lakini kuna vitu ambavyo huvijui, kwa hiyo kitu kama hiki unafanya hivi.
mimi nilikubali shida ni pia alikuwa na bado pale kwa ngono, bado anataka ni anilipishe kwa ngono. Unajua alikuwa analipisha 700,000.
Anakulipisha?
Sometimes anasahau, anasema ukumbuke huyu kunilipa jana. Sasa nikashangaa huyu bado like bado alikuwa anapenda vitu za street, but mimi nafurahia sana, tulikuwa naye na muda mpoa sana na namuisha all the best mahali ambapo wako saizi. Pia mimi niliamua kurudi soko. That's why nikakuja ile kipindi yangu inaitwa The Wedding Gown Challenge.
Au sio? Yeah.
So Wedding Gown Challenge basically ni watu wengi walisema Bidan nataka nikuwe na wewe, nikaamua sasa since kuna wadada wengi wanataka kuwa na mimi, nikaamua nifanye challenge ya kutafuta mke.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi tangu uachane na yule umeamua sasa unatafuta mke, lakini umewaletea kama kipindi hivi.
Yeah. Kama kipindi hivi, yeah, inaitwa Wedding Gown Challenge. So guys, and pale Wedding Gown Challenge ni basically za we want to entertain guys, we want to educate people, we want to like promote each other.
Nataka uongelee. Okay.
Ili show ambayo iko na kila mtu hapo hivyo ndani, kama wewe ni mweusi, mfupi, mnono, mkonde, unaona hii show ni yako, si ndio? And ni DM pale @Obidandela on Instagram if you want to be part of this amazing show. Inaitwa Wedding Gown Challenge inakuja very soon and that kuna amazing amazing content hapo, si ndio? Ya subscribe at Obidandela on YouTube, wale watu wangu wa TikTok pale Obidandela, Instagram tuko hapo Obidandela. Wedding Gown Challenge ni show kubwa sana. Tushafanya vipindi kadhaa kadhaa hapo, but tukasema kidogo basi tunarudi saizi vibaya tena sana. So don't miss this amazing episode pale at Obidandela.
Bwana, support Obidandela, ingia hapo kwenye social media handle zake, support kama alivyokuambia, usio bwana. Hasa mwanangu, kabla tumalize, sisi hapo waga tuna maswali yetu matano, tunaita tano za kizushi, au sio bwana?
Tunashukuru.
Hasa maswali hayataki maelezo, na kuuliza swali wanipa jibu.
Okay.
Sawa bwana, uko tayari?
Nipo.
Sawa. Swali letu la kwanza. Maswali waga ni rahisi tu.
Okay.
Swali la kwanza, pesa ama akili? Hamna maelezo.
Acha nitafuta akili nikiwa na pesa.
Pesa ama akili?
Akili.
Sawa. Swali letu la pili mwanangu, afadhali uwekewe chumvi kwenye chai, sawa, ama sukari kwenye chakula?
Nategemea nakula chakula gani?
Ndo maelezo hayo mwanangu.
Oh, chumvi kwa chai.
Chumvi, ehe, chumvi kwenye chai.
Kwenye chai yangu.
Sawa jamaa, sawa. Swali letu la tatu. Mi nataka uniambie ile line ya kwanza ya national anthem yetu ya the second stanza
Ya East Africa ama umesema gani?
ya Kenya.
Kenya.
Line ya kwanza kwenye stanza ya pili.
Lini ya kwanza. Lini ya kwanza kwenye stanza ya pili. Hapo kuna kitu inaitwanga creation. Kuna creativity.
Line yote sasa.
Amesema Kiswahili ama na?
Na Kizungu, Kiswahili, yote.
Oh. Bless this our land and nation.
Amepata jamaa? Kama hajapata mchane hapo kwenye comment section, au sio bwana?
Sema hapo, sema hapo.
Swali letu la nne. Kama ina miguu miwili yaitwa baiskeli ama bicycle. Ikiwa na miguu mitatu yaitwa tricycle. Ikiwa na miguu minne?
Itwa gari.
Bwana ni mjanja huyu. Bwana ni mjanja. Sasa swali letu la mwisho mwanangu. Afadhali ushikwe ukiangalia porn, sawa? Yaani maza kwamba akushike unaangalia porn ama akushike na demu mama yako.
Heri na mamangu
Akushike uangalia porn ama akushike na demu,
anashika na demu angalau.
kwamba ni pants down hiyo
Kwa angalau hiyo.
iko angalau.
Alafu ni mke wako amekuja wrong time.
Sawa bwana. Chochote ambacho unataka kuambia mashabiki zako, muda wako ndio hapa.
Mashabiki naambia pia hapa tuko na What's Popping manze guys, make sure mwe support hapa, subscribe, si ndio? Yeah, hapa tuko road to 1000 subscribers. Make sure mwe subscribe at What's Popping. Wa support hawa vijana jao walikuwa wezi kitambo, wamereform, walikuwa wezi wa kimabavu. Kaangalia kama ujamaa alikuwa anakata matiti za watu pale hivyo karibu area za Syokimau. Ni jamaa alikuwa muizi hatari, hata amevaa miwani juu ya alama za macho, but saizi amereform. So guys, mtaka rudi kwa uizi, mkose kusubscribe, but guys, support this amazing talent hapa. This is one of the biggest show right now, na show iko fiti sana. Subscribe to subscribe, wapige support. Road to 1000, 10,000 to 100,000, si ndio? Najua inawezekana sana kabisa kabisa.
Unaweza bro. Asante sana kwanza for honoring our invite. Asante sana kwa kuja. Alafu all the best in everything you do, the wedding gown, hizo challenge nini, kila kitu ambacho unafanya, Mungu akujalie uendelee kuwa mkubwa zaidi.
Nashukuru. Nashukuru kaka.
Au sio bwana?
Safi sana.
E bwana, si tunaitwa The Whip TV kama mwana alivyoambia hapa Obidandela. Nataka mpige subscribe hapo, au sio? Alafu mwambie na mwenzako subscribe, manake The Whip TV ndo habari ya mjini sasa hivi, au sio bwana? E bwana, mimi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore. Until next time, bye.